Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa haswa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie hujambo na natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema, ingawa tunaendelea kuomboleza kifo cha mwenda zake kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Nipo hapa na nitaendelea kuwafahamisha shughuli zote hadi wakati Raila Amolo Odinga atazikwa na kutoka katika ulimwengu huu. Sasa hatimaye wengi wamekuwa wakiuliza maswali. Ni kivipi kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga aliweza kuaga dunia? Lakini siku ya Ijumaa hatimaye kilichomuua Raila Odinga kimeweza kufichuliwa hadharani katika uwanja wa Nyayo Stadium wakati maandalizi yalikuwa yanafanyika sherehe ya mwisho ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Nani amezungumzia kifo na vile Raila Odinga aliaga dunia? Sio mwingine ila tu ni mtoto wake ambaye ni kitinda mimba katika familia yake, Winnie Odinga. Naomba kuiweka sauti ya Winnie Odinga vile amefutilia mbali yale ambayo yamekuwa yakiendeshwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana kifo cha babake na kutuelezea ni kivipi aliweza kuaga dunia babake Raila Odinga. Kabla niweke hiyo sauti, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda ukaweze kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa uwe ni mgeni hauja subscribe, na kusiki heshima ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe tayari ni subscribe. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki umbali ambao tumefika ni kwa sababu yako. Barikiwa na Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Unaweza sambaza hii kanda kwa moja, mbili, tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Tumsikize Winnie Odinga kile ambacho aliweza kuzungumza kuhusiana na kifo cha babake Raila Odinga.
As a family, we want to thank all of you, from Turkana to Lamu, from Isiolo, Mandera to the shores of Lake Victoria. Today, as we celebrate his life, I choose to remember not only the leader the world knew, but the father I loved with every fiber of my being. Biggest part of me died on the 15th of October, 2025, but the spirit of the lion roars on forever. Fellow mourners, I was with him in India when he took his last breath. He died in my arms, but he did not die like people have been saying on social media. Every day he was waking up and walking, and every day he would do one round. The next day he would push two rounds. That morning he pushed to five rounds. He died strong and with dignity and with pride.
Sauti hiyo ni ya kitinda mimba katika familia ya kiongozi Raila Odinga ambaye anaitwa Winnie Odinga. Amefutilia mbali yale ambayo yamekuwa yakiendeshwa katika mitandao ya kijamii, huku akisema Raila Odinga alikuwa anapokezwa matibabu kule India na alikuwa ameanza kufanya mazoezi. Anapita mara moja, mara mbili, lakini mara ya mwisho aliweza kupita mara tano, lakini baadaye aliweza kuaga dunia na akiwa na nguvu. Hakuna yule ambaye alitarajia Raila Odinga angekufa kwa sababu alikuwa amepata nafuu kamilifu. Kumaanisha ni uchofu uliweza kumshika kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na akaaga dunia, kwa sababu tuliweza kupokezwa ripoti ya hospitali kwamba aliaga dunia kupitia mshtuko wa moyo. So kufikia sasa tuko na picha halisi kuhusiana kifo cha kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, na shughuli zitakuwa zinaendelea kama kawaida, na ratiba imebadilika kidogo kwa sababu siku ya Ijumaa Raila Odinga ama mwili wake ungelala kule penye amekuwa akiishi Karen hapa jijini Nairobi, lakini familia na kamati andalizi inayosimamia shughuli hizi za mazishi wameamua kwamba mwili wa Raila Odinga hauendi Karen, ila tu unarudishwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee, kisha baadaye siku ya Jumamosi wataamuka asubuhi na kusafirisha mwili kuelekea kaunti ya Kisumu ambapo mwili wa mwenda zake utawekwa katika uwanja wa maomboleo, kisha baadaye Wakenya watapata fursa ya kuutazama mwili wa mwenda zake kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, na ikifika jioni mwili wake utakuwa unasafirishwa kwa gari kuelekea Bondo katika kaunti ile ya Siaya ambapo Raila Odinga atalala, na siku ya kuamkia Jumapili shughuli zote zitakuwa zinaendelea kama kawaida, na Jumapili ni siku ya mwisho kuona Raila Odinga akiwa juu ya ardhi, kwa sababu mazishi yataandaliwa kisha baadaye atazikwa, na kusahau historia ya Raila Odinga haswa katika sekta ya siasa, lakini yale ambayo aliweza kuyafanya tutakuwa tunayakumbuka kwa kuleta mabadiliko haswa katika demokrasia na kuleta katiba mpya ambayo ilipitishwa mwaka 2010, kwa sababu alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanapigania katiba mpya kupitishwa katika taifa letu la Kenya. Tupo hapa, tutaendelea kuwafahamisha vile mambo yalivyo, mabadiliko yakifanyika tutakuwa tunawaelezea kwa akina. Na Ida Odinga ambaye ni mke wa Raila Odinga naye ameweza kusema ya kwamba penye imefika wa Kenya, na hilo jambo wamekuwa wakilizungumza na Raila Odinga kwa muda mrefu, Kenya iwe na amani, kwa sababu yeye alikuwa miongoni mwa viongozi wale ambao walikuwa wametangulisha amani na kuweka interest zao za kisiasa nyuma, kwa sababu wakati anapokuwa anashindwa katika kiti cha urais, yeye anaweka kando interest ya kuwa kiongozi ama kutangazwa kuwa rais, anaweka amani mbele, jambo ambalo limekuwa likileta Raila Odinga kushikana na viongozi mbalimbali. Kumbuka kwamba Raila Odinga aliweza kushikana na Daniel Toroitich arap Moi baada ya kumshinda 1997, na aliweza kuingia katika serikali ya mseto ambayo iliweza kuundwa kati yake Raila Odinga na rais mstaafu marehemu Mwai Kibaki. Kisha baadaye na serikali iliyopita handshake tukashuhudia Raila Odinga akaweka tofauti zake za kisiasa kando, akashikana na Uhuru Kenyatta, na wakati huu, wakati Rais William Ruto yu mamlakani, aliweka tofauti zake kando, akatangulisha amani na Kenya mbele, wakashikana na kuleta serikali ya jumuishi. Kwa hivyo Ida Odinga ameomba viongozi wale ambao wako mamlakani na wale ambao wanamezea mate kuwa katika kinyang'anyiro cha kutafuta viti mbalimbali waweke amani na Kenya mbele, waweke interest zao kando kwa uongozi. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea haswa kwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.